Kila mwenye uwezo wa kufanya kazi alime angalau eka moja mazao ya chakula, eka moja mazao ya biashara. Kama mko baba na mama, manake muwe angalau na eka mbili za mazao ya nini? Ya chakula. Mihogo, mahindi, maharage, mnachanganya changanya, angalau muwe na eka hizi. Mtakuwa na usalama wa chakula, labda mwaka ukatae. Lakini kama mkilima hivyo eka mbili, mko wawili, yani chakula ninyi ni uhakika. Lakini hiki chakula hatutaki mkiuze, kwa sababu maisha yetu siku hizi wa Tanzania popote pale, hata hapa Igombe Mkuru, kila siku unahitaji kahela. Yaani siku inayopita bila kutotumia pesa ni chache mno. Kwa hiyo unahitaji uwe na mazao ya biashara ili mahitaji yako ya kununua uwe na hela ya uweze kupata hela bila kuuza nini? Chakula. Na kwenyewe sasa kama mko wawili mlime eka hizi mbili. Kama mko watatu, tatu chakula, tatu biashara. Mazao yote ambayo mnaona kwamba haya yanafaa kulima. Baada ya hapo watoto wako wataenda shuleni wamependeza. Bila kuuza chakula utanunua uniform mpaka viatu vizuri tu. Mlime mazao yote ambayo Mwenyezi Mungu amekuangazia kuona kwamba hili zao litakufaa. Tunao mazao mengi tu. Kuna watu wanalima tumbaku, wanajenga nyumba vizuri tu. Wanaishi maisha mazuri. Wanachangia michango vizuri tu. Mpaka makanisa hapa mnaona yapo mengi. Manake mchungaji anaweza akapewa kitu akala. Jamani, sema ambapo hakuna chochote kweli mchungaji satahama mwenyewe tu. Tunaona huku kuna watu wanalima mpunga, wanapata. Ndiyo, sio kweli? Na wenyewe wana maisha mazuri tu. Huku wapo ambao wanalima mahindi na wanapata. Si wapo jamani? Na wanaishi maisha mazuri tu. Kwa hiyo tumekuja kuwaomba wana Igombe Mkuru, mjitahidi kila mtu kulima mazao ya chakula na ya biashara. Ya chakula ya kusaidia uwe na uhakika wa chakula. Kwa sababu heshima ya mji ni chakula. Yaani hata baba unaweza ukashindwa kuwa unaitwa kama watoto wana njaa. Na mama sasa unaweza kuwa unamuita ameangalia mashariki, umwambie angalie magharibi, anakushangaa tu. Kama unaambiwa ukate bima ya afya, ambao tunawasisitiza sana mkate bima ya afya, shilingi 30,000 mnatibiwa watu 6 mpaka Kitete. Wewe kama una mazao ya biashara umelima, yani huna shida. Kila mwaka wewe utauza tu. Kwa sababu 30,000 ni madebe mangapi? Kwa sasa hivi ni debe la mahindi na vitini hivi viwili, tayari wewe unatibiwa. Yaani ukiambiwa na mama watoto kuna mtoto anaumwa, mpeleke hospitali. Yaani huna shida. Lakini kama uchumi wako hauko vizuri, akikwambia unaambia nakuja. Kumbe ndo unatoroka hivyo. Bima ya afya nayo pia utaiweza tu kama umeweza. Kila mwenye uwezo wa kufanya kazi, eka moja chakula, eka moja biashara.